Hizi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Omari Ali, maarufu kama MARIOO, nafikiri wengi mnanifahamu, na niseme tu nashukuru kwa hii fursa kwa sababu hii ni kama fursa, unajua ni mchezo ambao watu wanacheza wanashinda, na sasa hivi rasmi nimekuwa balozi wa Parimatch. Hivyo basi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu mmekuwa na mimi siku zote, mnanisupport, taarifa zangu mnazipeleka nzuri. That's why kampuni kubwa kama Parimatch inakuja kufanya kazi na MARIOO. Na kilichonifanya mimi nikubali kufanya kazi na Parimatch ni kwa sababu ni kampuni ya kuaminika, na jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kama ni bidhaa, mziki au endorsement tunaileta ikiwa imekamilika na imethibitishwa na inaaminika. Kwa hivyo Parimatch ni kampuni ambayo inaaminika, that's why nimekubali kufanya nao kazi, lakini pia wao ni wa kimataifa na siku zote kazi zangu nazifanya, malengo yangu nifike kimataifa zaidi. Kwa hiyo nimeona kabisa lengo letu ni moja, that's why imekuwa ni rahisi kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Parimatch kwa kunipa hii fursa, na nawashukuru na nyinyi pia. Nashukuru pia na mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa hivyo mimi sasa hivi ni mwanafamilia wa Parimatch na nafikiri kuna mambo mengi mazuri yanakuja mbeleni, tuendelee kusapotiana. Parimatch unacheza unashinda. Nafikiri mimi sina maneno mengi ndugu yangu. Yes.
Naona una maneno mengi.
Yeah. Yeah.
Nashukuru kwa kila mtu aliyeongea kwa nafasi yake. Mi napenda kumwambia Omari au almaarufu MARIOO, karibu sana kwenye familia kubwa ya Parimatch.
Za beti na nini, lakini sio zote naweza kufanya nazo kazi au sio wote wanaweza kuweza kufanya kazi na MARIOO. Kwa hivyo niwapongeze Parimatch wameweza kukata huo utepe, kwa sababu nafikiri watu wengi sana wamekuja kwa ajili ya hiyo deal. Lakini pia chingine, kuhakikisha kwamba malengo ya Parimatch kufanya kazi na mimi yanatimia. Nafikiri tuko pamoja, tunashirikiana na kwenye kila namna ya uzuri kuhakikisha kwamba nalipeleka hili jambo sawa, basi tutafanya kazi kwa nguvu kwa kushirikiana na tutahakikisha kwamba watu wanacheza na wanashinda kweli, kwa sababu mimi na mashabiki. Leo hii kuna mtu ambaye hajawahi kucheza kwenye Parimatch atacheza kwa sababu yangu. Wasipokuwa wanashinda kila siku tutaonekana MARIOO mbona umetupeleka sehemu sio. Lakini nimehakikisha kwamba Parimatch unacheza kweli unashinda na sina hofu na hilo. Kwa hivyo niko upande wa Parimatch, lakini pia naamini kwamba na mashabiki zangu ambao wananisupport na wananipenda pia. Kwa hiyo tuko pamoja na Parimatch na tutahakikisha, mimi kama MARIOO, kama mtu ambaye nimetoka mtaani na najua watu wengi wanaocheza hii ni watu wangu wa mtaani. Kwa hivyo nitahakikisha na waibia siri watu wangu wacheze vipi washinde, au ni wakati gani sahihi, au ni karata ipi wanatakiwa waifunue kwa sasa hivi. Kwa hivyo mimi nafurahi kuwepo hapa na nashukuru pia. Yes.
Kwenye makubaliano ya mkataba huu, kwa mwanzo ni mkataba wa mwaka mmoja, alafu sehemu ya makubaliano ya fedha ilikuwa imehifadhiwa kama sehemu ya siri ndani ya mkataba. Kwa hiyo hii inabaki baina ya Parimatch na MARIOO. Labda yeye kama kuna swali lingine ulilomuuliza la show kama anataka kujibu sawa.
Nafikiri swali lilikuwa limekuja huko huko tu.
Mm, yeah.
Yes.
Swali linabaki hapo hapo. Kwa hiyo hiyo upande wa pili ni kwamba nahisi tuko hapa kwa sababu ya issue nyingine. Kwa hiyo swali lingine moja la mwisho, mwingine mmoja.
Mimi nafikiri sidhani kama imegawa upande. Huu mchezo kila mtu anacheza. Mtu yote mjanja ambaye anajua kuhusu michezo na burudani basi yuko. Na niwakaribishe tu kama kuna wengine ambao bado wanahisi kwamba ni mchezo fulani ambao haufai, huu mchezo ni mzuri, kwa sababu MARIOO niko hapa. Kwa hiyo tucheze, na nafikiri bado mechi ndio sehemu sahihi zaidi ya kucheza na unashinda kweli. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Yep.
Na sio unashinda kweli, na ukishashinda malipo yako ni hapo.
Okay, MARIOO anza alafu mimi nitaongezea.
Okay. Sasa Unajua kipindi hata ukumbushia kipindi nimetaja thamani ya show yangu, watu wengi walibeza nini, kuna wengine oh najishaua sijui hivi na hivi na hivi. Ndio kitu kinachotukuta sisi wa Tanzania. That's why unakuta vitu vingi inabidi tuviweke chini ya carpet. Lakini binafsi kwa mimi pia napenda sana sawa, nimetaka mashabiki zangu wajue kwamba nimepata endorsement ya Parimatch, that's why tuko hapa. Lakini nafikiri tukiishia hapo inakuwa nzuri zaidi kwa imani yangu mimi. That's why sikutamani kusema kwamba mkataba wangu wa mwaka nimelipwa kiasi fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tu tuishie hapa. Lakini next time nitajipanga kwa ajili ya kuelezea mkataba umekuwa wa mwaka na nimelipwa kiasi gani, na nafikiri Parimatch nitakuwa nao mpaka mwakani pia. Kwa hiyo tutawaambia hata mwakani.
Okay, Kwa hiyo jibu ni kwamba unahofia kubezwa.
Asante.
Labda ongea kwenye kamera tu.
Nimekwambia najibu Kiswahili, lakini kuna sababu nyingi, ila mimi ni sana sana imani. Imani yangu tu inaniambia kwamba tunaweza tukaendelea na vitu vingine. Sio lazima niseme bwana nimelipwa kiasi fulani. Yes. Nafikiri hiyo iko sawa. Yes. Let's go.
Mimi nina swali hapo hapo, Marioo. Kila msanii
Sawa, swali lakini linabaki ndani ya topic yetu kwa sababu tumeshatoka kabisa. Alafu ni swali la mwisho.
ni hii kuhusu mkataba hapo hapo.
Sawa sawa.
Au amalizie kwanza swali la alikuwa anakuuliza hivi.
Aweze kujibu.
Labda msaidie kujibu. Umekaa kimya sana.
Okay. Unajua kama alivyosema director pale kwamba kila mkataba unakuwa una terms and conditions, na hii inatokana na vile ambavyo watu wanajaribu kusecure hicho kitu ambacho kipo ndani ya mkataba. Kwa hiyo kwa ukubwa zaidi mimi nadhani hao wamejibu vizuri kabisa kwamba inategemea na makubaliano. Sio kila kitu ambacho wao kipo ndani ya mkataba wanaweza kukidisclose kama ambavyo amesema. Hivyo mimi nadhani.
No, hilo tushajibiwa. Yaani unahisi kuficha thamani ya mikataba ya wasanii ndio kitu ambacho kinachangia kushindwa kujua net za wasanii? Ndio swali ambalo nimeuliza.
Mimi nadhani hiyo pia inaendana na nature ya sisi wa Tanzania, tunajijua tabia zetu kama ambavyo Marioo alikwambia atakujibu kwa Kiswahili zaidi. Kuna namna ambavyo wewe unaweza kusema ni hela kubwa kwako, lakini kumbe kuna namna ambavyo watu wanaichukulia Parimatch na Marioo kwa value yake tofauti, unaelewa vizuri. So kuna namna ambavyo yeye Marioo anaweza kusema kwamba okay, mimi nimelipwa bilioni 2, wewe ukaona ni kubwa au ukaona ni ndogo, lakini kuna watu wengine ambao wanachukulia Marioo kumbe anaweza kawa na ukubwa zaidi ya hiyo hela ambayo kaitaja, wataanza kumbeza. Lakini katika picha ya kampuni na Marioo, wao waliona pengine labda hii inaweza kawa ni kitu kikubwa kwao. Kwa hiyo hiyo ni tabia, ni nature ya Tanzania. Kwa hiyo watu wengine hawapendi ku go through that. Mimi nadhani.
Nashukuru.
Kwa uvumilivu wenu kwa sababu tumekuwa hapa kwa muda kidogo. Nashukuru kwamba sasa hivi tumeanza shughuli yetu rasmi. Ndugu waandishi wa habari, leo ni rasmi kwamba tumekusanyika mahali hapa kwa sababu kuna jambo zuri na jambo zito ambalo Parimatch tunaenda kuitangaza kwa Watanzania na wapenzi wa kubeti na ubashiri pia. Kama ilivyo ada, kila mtu mmoja anafahamu kwamba ni dhahiri kwamba Tanzania tuna kampuni mojawapo bora sana ambayo inaitwa Parimatch ambayo inathamini wateja wake na kuwapa kile ambacho wateja huwa wanapenda. Kwa hiyo katika msimu huu kuweka vitu vyetu sawa na kurudi sokoni kwa kishindo na kuendelea kupata wateja na kuwapa kile ambacho wanakistahili in terms of burudani na ubashiri. Leo tumekusanyika hapa kuweza kumtambulisha mtu ambaye ni maarufu, mnamfahamu, ni mtu ambaye ni mchakarikaji kama hitmaker kama jamaa alivyosema mwanzoni, lakini pia ni kijana ambaye tuna appreciate anachokifanya, ni kijana ambaye anafanya kitu ambacho kila mtu anapenda, na tumeona kwa kuona talent ambayo yuko nayo na kuzingatia kwamba na yupo kwenye upande wa burudani, na kama unafahamu pia ubashiri siku hizi ni sehemu ya burudani, tukaona ni sehemu rasmi sisi kama Parimatch kuweza kutafuta mtu ambaye tunaweza tuka join forces, tukaunganisha nguvu pamoja kuweza kupeleka habari ya ubashiri kwa Watanzania katika level ambayo iko tofauti kidogo. Kwa hiyo rasmi leo ningependa kusema kwamba leo tarehe 3 mwezi wa 11 2022, nachukua nafasi hii nikiwa mbele yenu kuweza kumtambulisha Bwana Marioo au kwa majina yake anaitwa Omar Ali Mwanga kama balozi rasmi wa kampuni ya Parimatch Tanzania.
Yeah.
Ujio wa Marioo kwetu sisi Parimatch ni ujio mzuri na umekuja wakati ambao ni rasmi na sahihi.
Kama mnavyofahamu sasa hivi karibuni tutakuwa tuna kombe la dunia linaanza, lakini pia sasa hivi najua kuna michezo mingi inaendelea, kuna ligi tofauti tofauti zinaendelea. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba ubashiri wa mtandaoni unazidi kuwa kitu ambacho tunakipeleka kwa ukubwa wake kwa wateja wetu, watu ambao wanacheza na sisi, tumeona kwamba huu ndio muda mwafaka kwa sisi kuweza kushirikiana na Marioo. Lakini mtu atajiuliza kwamba ni kwa nini tumeamua kumchagua Marioo kuwa balozi wetu. Sisi huwa tunapenda kuweka thamani kwenye kitu ambacho kinafanya kile ambacho kinastahili machoni mwa watu, lakini pia mtu ambaye anaweza kupeleka product yetu kuweza kufikia Watanzania kwa usahihi. Parimatch kwa mtu asiyefahamu au kwa mtu ambaye anayefahamu, kukumbushia tu, sisi tuna product tofauti tofauti. Kwanza kabisa tuna sports betting kwa wale ambao wanapenda kubeti mipira, lakini pia tuna online casino, lakini pia tuna michezo ambayo watu wa gaming wanaita vikaragosi, virtuals. Lakini mbali na hapo tuna michezo tofauti ya live, tuna pre games, unaona. Kwa hiyo ukiingia kwetu kila kitu unakipata kulingana na wewe unahitaji kitu gani. Lakini pia kwa kumalizia niwakumbushe Watanzania kwamba